Tunawataka watu wote ambao wana gereji bubu ambazo wanafunga hizi taa. Sasa operation haitaishia kumkamata bodaboda tu. Operation hii itaenda hadi kuwakamata wenye gereji bubu ambao wanafanya nini? Wanauza hizi. Sasa tukikuta wewe unauza hizi bidhaa tena kwa bodaboda, wewe ni halali yetu na wewe una haki ya kupigwa adhabu, yani faini ya adhabu. Maana jamani, kuna faini sio 10,000, sio hiyo ni faini za kisheria, lakini kuna faini ya adhabu ambayo tunaamua kulingana na mazingira yetu. Sisi tunajua Arusha sasa hivi tunachotaka ni utulivu, kwa tuna wageni wengi sana kila siku wanakuja, tuna maandalizi ya maugeni makubwa makubwa ya kitaifa, kuna bunge la dunia, kuna AFCON inakuja. Hatuwezi kuwa na mji au jiji ambayo kila siku kuna rapsha tu, tunakimbizana tu. Sasa sisi tunafanya hiyo operation mapema ya kuhakikisha kwamba ama mambo haya yanaisha, ili wageni wetu wanapokuja wasikutane na nini na mambo kama haya. Haiwezekani tukawa tuna wageni alafu huko nje tunakimbizana na bodaboda. Sasa tunaanza operation hii, haiishi kwa waendeshaji tu, tunataka tuende hadi kwa wale wanaouza. Kwa hiyo kama unajua una duka na unauza hizi na unawauzia bodaboda, jue kabisa unafanya kinyume na utaratibu. Tunakutaka uache mara moja, tunakutaka uache mara moja. Itakapotokea OCD akaambiwa duka lile pale ndio wanauza, wewe jua kabisa wewe nani mtuhumiwa kama mtuhumiwa mwingine.